Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina wa ba'd. Kwa video hii nimependelea kutoa ya moyoni kutokana na kifo cha mzee wangu, mlezi wangu Sheikh Khamis Yusuf. Sheikh Khamis Yusuf kuondoka kwake ni pigo kwa walio wengi. Kwanza pole kwa familia yote na mama Bialama, Allah mpatie subra, maana kuna mzigo mkubwa wa jamii ambao wataendelea kuusimamia akiwa yupo peke yake, ukizingatia kwamba miaka yote yeye na Sheikh Khamis Yusuf walikuwa wakitulea sisi na umri wetu huu tulionao. Nyumba yake Sheikh Khamis Yusuf wamelelewa watu wengi sana, sina haja ya kuwataja hapa, walio wengi wanawajua, na sisi tuliolelewa hapo tunajuana vilivyo. Hali kadhalika kuna kundi kubwa la wanafunzi wapo nje ya nchi, wamepatwa na pigo mno, ikiwa mimi binafsi ndio nimeamua kuwawakilisha wanafunzi hawa. Nikiwa ni mwanafunzi nilikuwa kipindi hicho wa International University of Africa Khartoum. Sheikh Khamis Yusuf yeye ndiye aliyeniambia kwamba swala la kwenda kusoma lawezekana, na hata kama itabidi kula majani nitayala majani, almradi umeenda kusoma. Hivyo ndivyo Sheikh Khamis Yusuf alivyonishajihisha katika kwenda kusoma kwangu. Walio wengi walikuwa hawakunielewa niliposema naenda kusoma, lakini alinisimamia, na baada ya miaka kadhaa akamtuma mke wangu, na tumeendelea kustendi huko nje ya nchi kupitia yale ambayo aliyokuwa ameyachukua ni majukumu. Ni kundi la wanafunzi wengi, na wajua zaidi ya watano nchini Sudani, na wajua zaidi ya watu sita Misri, na wajua zaidi ya watu kadhaa Algeria. Wote hawa akiwasimamia Sheikh Khamis Yusuf. Machoni kwa watu akionekana aonekana ni mtu wa kawaida, lakini uhalisia wa yale aliyokuwa akiyafanya, Allah amweke pahala pema. Tuna pigo. Pigo hili hawezi weza kulielezea mtu, ila sisi tunaohusika tuliopatwa na pigo hili. Tunawashukuru Waislamu wote waliokuwa wameanza kumshughulikia kipindi ambacho yupo hospitali, maana tukitarajia kwamba sisi tutakuwa ni watu wa mwanzo kuweko naye hospitali, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hakukadiria. Tulitarajia pia wimbi la wanafunzi walioenda nje ya nchi wakirudi Tanzania, yeye Khamis Yusuf ajionee matunda. Baadhi wamerudi kutoka Sudani kutokana na matatizo yaliyotokeza Sudani ya kivita, lakini kurudi kwao wamemkuta Sheikh Khamis Yusuf waumwa, na hivi Khamis Yusuf wameondoka bila kuyaona matunda, bila kuona tija ya juhudi alizozifanya. Huu ni ushahidi kutoka kwangu Al-Khidri Yusuf Sevi, nikiwa ni mmoja wa watu waliolelewa ndani kwa Sheikh Khamis Yusuf, nikiwa na idadi ya wanangu kadhaa niliowazaa mimi waliolelewa ndani kwa Sheikh Khamis Yusuf, kipindi ambacho naamua kwenda kusoma nikiwa ni mzazi na watoto wote Sheikh Khamis Yusuf aliamua kubaki nao. Allah kulipe kila la kheri Khamis Yusuf. Njia uliyotuchorea, ujumbe umefika, tutapita njia hiyo hiyo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wapumbaza ulimwengu, jichunge utapotea. Sidanganye na dunia, ndugu yangu, mimi nakuhusia. Wangapi Toto na nyumba zako wala hazitokufaa magari.